Habari za leo mzee wangu.
Salama tu.
Majina yako nani?
Mimi naitwa Sulemani kama mzee wa Yanga.
Mzee wa Yanga, hebu tuambie, jana mmecheza na mmeshinda na mmefanikiwa kuongoza kundi. Mechi ya jana unaiongeleaje?
Mechi ya jana, katika mechi ambazo mimi zilionipa raha, mechi ya jana ilikuwa ni nzuri sana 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 sana, kwa sababu mechi ya jana kwanza, mechi ya jana watu wengi katika sisi Yanga wengine walikuwa wanajua kwamba ile mechi itapoteza, lakini kama mimi kuanzia asubuhi mimi nilijua ile mechi ile ilikuwa ni ya kwetu, kwa sababu kwanza tulikuwa tunachezea nyumbani. Kingine kwanza mashabiki walikuwa wengi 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 walikuwa mechi ile walichukulia, yani mechi ilikuwa ni mechi moja nzuri sana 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 sana, kwa sababu mechi ile ilikuwa ni ya kwetu, kwa sababu kwanza tunachezea nyumbani, hakuna kile kitu kilikuwa kinachosababisha sisi tuache kushinda.
Mpaka sasa mmejihakikishia huenda mkachukua ligi, lakini klabu bingwa unaona ashirikisho kuna uwezekano wa kufika mbali zaidi?
Sikiliza, mimi kama mtu angeweza, kama uongozi ungekuja uniulize swali kwamba bana hapa vipi ni wape ushauri, sisi tungetoka sasa hivi ile mechi ya jana tulicheza, tulipomaliza pale, sasa hivi tunatakiwa tukae chini, wachezaji waambie kwamba kitu gani tunatakiwa tukwenda kufanya mbele. Yaani watu waweke msisitizo, sio mambo ya kulegea legea tena, tuwe na mkazo. Ili kombe tunaweza tukalichukua inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ili kombe ni la kwetu. Kwanza kikosi chetu, wachezaji tunao wazuri, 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 wazuri wenye kueleweka, wazuri wenye viwango vizuri, yani wachezaji ni wazuri sana. Ili kombe linaweza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza tukalichukua.
Ni kitu gani unaona kifanyike ili muendelee kujihakikishia kuchukua ubingwa wa shirikisho?
Sisi timu nzuri tunayo. Sisi ni kupeana hamasa tu, wachezaji wamsikilize kocha. Kocha wetu ni mzuri, kocha wetu ni mzuri mzuri sana. Kocha wetu ni mzee wa mbinu. Mimi nashukuru sana tu kumpata kocha kama Nabi, ni mzee wa mbinu. Unaweza ukatoka naye sare kipindi cha kwanza, akienda mapumziko akirudi anabadilika, watu wanashinda. Na kitu kingine mimi nachokiongelea, sisi timu yetu hata kama utaweza kutufunga kipindi cha kwanza 1-2, lakini tunaweza tukaenda mapumziko, tukirudi tunarudisha na tunakubandika, tunashinda. Mimi Yanga naiamini kwamba kombe hili kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu linaweza likawa ni la kwetu.
E bana, mzee wa Yanga fresh sana, sisi tunakutakia kila laheri pia katika hatua ya robo finali, si ndio?
Tumefuzu katika hatua ya robo.